Ya bwana, leo kabla hatujaianza hii movie yetu, nataka kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wameonyesha kunikubali na kunisapoti. Nasema asanteni sana jamani. Naziona komenti zenu na zinanitia moyo sana. Na waahidi tu kwamba sitoacha kuwaletea recap tofauti tofauti nzuri tamu. Endeleeni kunisapoti. Shukrani sana. Movie yetu inaanzia mazingira shuleni. Tunamwona mrembo anaitwa Bella anagonga kioo cha renji kwa sauti ya Aristote. Anafungua mshikaji mmoja anaitwa Kanye. Bella anasema, Kanye, nahitaji kuongea na wewe walau kwa dakika moja tu. Mshikaji anakubali, anashuka kwenye gari. Bella anamkamata mchize na kumramba kisi. Jamaa akasema, what? Unafanya nini Bella? Ndo nini sasa kumkisi mtu bila ridhaa yake? Wakiwa pale kwenye mabishano, tunaoneshwa huyu madamu anaingia hapa shuleni, anaitwa Madam Sia. Kanye baada ya kumuona Madam Sia aliganda ise. Ukimya wa dakika moja ukatawala pale. Jamaa akafungua gari yake akachukua vitu vyake kisha akaondoka pale. Lakini akawa amedondosha simu. Na wote Kanye na Bella hawakuiona ile simu, wakaondoka pale. Baadaye tunaonyeshwa akiwa darasani, Madam Sia yuko pale anawafundisha, jamaa anamwangalia Madam Sia kinyama. Bella kamaindi bla. Alafu jamaa hata asikize Madam Sia anachofundisha, yuko busy kuchora love kwenye daftari lake. Baadaye Madam Sia akiwa nyumbani anaisha rafiki yake anaitwa Muna. Madam Sia yuko anahangaika kumpigia mpenzi wake kwenye simu lakini hapatikani. Madam Sia yuko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anaishi Ulaya. Hawajawahi kuonana hata siku moja, wanawasiliana tu kwenye simu. Sasa leo anampigia simu lakini anaona simu yake haipatikani. Baadaye Madam Sia akiwa amelala hapa, simu yake ghafla inaita. Alishtuka kweli kweli huyo, akapokea ni mpenzi wake aise. Kamuuliza, vipi? Mbona ulikuwa hupatikani? Nimekutafuta sana. Upande wa pili tunaoneshwa anayezungumza na Madam Sia ni mwanafunzi wake Madam Sia, Kanye. Eti ndo mpenzi wake Madam Sia ambaye anaishi Ulaya. Kwa hiyo Madam Sia muda wote yeye anajuaga anawasiliana na mpenzi wake yuko Ulaya, lakini kumbe yuko pale pale Nigeria, alafu ni mwanafunzi wake aisee, Kanye. Sasa sijui Madam Sia alikuwa asikia hata sauti maskini. Tutajua mbele ya safari lakini. Basi bwana, baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Sia na mpenzi wake huyo wa Ulaya, Sia anafurahi kweli kweli. Jamaa akasema, bebe nitakupigia baadaye, wacha kwanza nikaoge. Kesho yake Sia yuko hapa rafiki yake Muna, Sia akawa anasema, da, yani kuna vitu kama sivielewelewi kwa huyo mpenzi wangu wa Ulaya. Muna akasema nini? Sia akasema wake tukipigiana video call jamaa anakuwa haongei, ila mimi ndo naongea sana, ila tukipigiana audio call jamaa anaongea kweli kweli. Sasa da, yani hata sielewi. Lakini Muna akamuondolea wasiwasi akamwambia kwamba labda itakuwa tu hapendagi kuongea sana kwenye video call, anapenda audio call. Basi bwana, kesho yake shule Madam Sia yuko hapa na wanafunzi wake. Sasa leo kuna mtihani alikuwa amewapa na matokeo yametoka. Madam Sia anasema kama nilivyoahidi kuwa mtu wa kwanza nitaenda naye lunch. Madam Sia akasema mtu ambaye amefanya vizuri kuliko wengine wote si mwingine bali ni Kanye. Mpigieni makofi Kanye. Wanafunzi wakapiga makofi pale. Madam Sia akasema, Kanye, baadaye utaniona ofisini kwangu. Kanye akasema sawa. Basi bwana, baadaye Kanye akaenda ofisini kwa Madam Sia. Sasa anashangaa, anafika Madam Sia anampa chakula. Kanye akasema, lakini madam, si ulisema tunaenda wote lunch? Madam akacheka akasema, yani mimi na wewe twende lunch? Una akili kweli? Niliahidi lunch, lunch hii hapa chukua. Jamaa alimind kweli kweli yani. Akawa ameondoka mle kwa Madam Sia. Baadaye Kanye akiwa nyumbani anaishi na babu yake anaitwa Mzee Christopher. Wakiwa hapo anapiga piga story, mzee akasema kwamba kuna kampuni anataka inunue, lakini Kanye akamwambia, mzee wangu tulia kwanza, nifanye utafiti alafu nitakupa majibu. Mzee akasema sawa, anamwamini kweli kweli mjukuu wake. Kanye ni CEO kwenye makampuni ambayo yameachwa na wazazi wake ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. So mzee wake huyu pia ndo anayeasimamia. Kanye bado anasoma, kwa atakapomaliza mzee atamkabidhi makampuni. Kesho yake shuleni Kanye akamuona Madam Sia yuko hapa anasubiria taxi ije mchukue mpeleke nyumbani. Sasa Kanye waga anapenda kumsaidia mikoba na nini Madam Sia. Kaja hapa akamsaidia kisha akamwambia, bwana, mwanaume wako anatakiwa kununulia gari. Mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kupanda mataksi. Madam Sia alicheka kweli kweli. Akasema, wewe kijana una maneno. Basi nitakuwa natumia gari yako sababu jamaa sana renji. Jamaa akasema hakuna shida madam, tuanze hata leo. Lakini pale pale taxi ikiwa imefika, Madam Sia akasema ni utani bwana. Basi jamaa akamsindikiza madam kwenda kupanda taxi. Kesho yake kama nilivyokuambia, Kanye ni CEO kwenye makampuni ambayo yaliachwa na baba yake na babu yake ndo anayasimamia. Sasa yuko hapa anazungumza na wafanyakazi kwenye issue ambayo babu yake alimwambia kuwa kuna kampuni anataka kuinunua. Sasa jamaa ameleta hapa majibu, anasema ile kampuni hapana, amefanya utafiti na amegundua haifai.
Sasa kulikuwepo na wafanyakazi wengine ambao wao walikuwa wameshapitisha swala la hiyo kampuni kununuliwa. Aisee, dogo bwana akawatoa mchezoni kabisa. Jamaa anasema haifai. Waliporudi nyumbani, babu akamkubali kweli kweli kijana wake aisee. Anasema da, natamani sana baba yako angelikuwepo akaona jinsi ambavyo una uwezo mkubwa wa akili na kuendesha mali zake ambazo aliziacha. Huku upande wa pili Sia yuko hapa na Muna. Sasa Sia akawa anasema, unajua pale shuleni kuna kijana anaitwa Kanye. Yaani huyu kijana kila nikiongea naye ni kama mtu ambaye namfahamu. Muna akasema, Sia, tafadhali achana na wanafunzi. Sia akasema, nilikuwa naongea tu. Pale pale simu ya Sia inaita, ni mpenzi wake wa Ulaya akapiga simu. Do. Sisi tunafahamu ni Kanye, au sio? Sasa penzi la Sia na Kanye wana zaidi ya mwaka mzima na waga wanaongea tu kwenye simu. Video call jamaa haongei. Tutajua kwa nini waga haongei kwenye video call, waga anapenda kuongea audio call. Kesho yake Sia akiwa hapa lala, hana hili wala lile, Muna anakuja anakimbia, anamwambia twende nje. Basi wakatoka wote wanakimbia. Walipofika Muna anashangilia kweli kweli, anasema umeletewa gari zawadi aisee. Do. Sasa Sia haelewi, anauliza imetoka kwa nani? Muna anasema imetoka kwa Kennedy, yule mpenzi wake wa Ulaya. Akapiga simu, jamaa anasema umeipenda baby gari. What? Sia alifurahi kweli kweli huyo aisee. Akasema yani jana tu shuleni kuna mwanafunzi ameniambia kwamba mpenzi wako anatakiwa kununulia gari, wewe sio wa kupanda taksi, na leo umeniletea gari. Alifurahi kweli kweli sana yani. Kumbe ndio yule yule mwanafunzi aliyemwambia kuwa unatakiwa ununuliwe gari na ndo amemnunulia. Kesho yake shuleni Bella bado anapigania penzi lake kwa Kanye aisee. Bella anampenda kweli kweli Kanye, lakini Kanye kumbe alikuwa anamchukulia Bella kama rafiki yake tu. Sasa Bella sivyo haelewi, anamtaka Kanye, lakini Kanye hivyo anampenda mwalimu. Sasa wakiwa pale wanabishana, ghafla Kanye anamuona kuna mwalimu pale shuleni anaitwa Mwalimu Damola, waga anampenda kweli kweli Sia. Sasa amekuja hapa jamaa anapiga mistari na nini, lakini Sia anamwambia Damola, nishakwambia niko kwenye mahusiano, siwezi kuwa na wewe, mbona uelewi? Sasa kipindi yale mazungumzo yanaendelea, Kanye anasikia kila kitu, jamaa ana mind kweli kweli kuona Sia anasumbuliwa aisee. Basi bwana Damola akawa ameondoka pale. Baadaye nyumbani Kanye akampigia Sia, si mpenzi wake, akamuuliza vipi leo shuleni ilikuwaje? Madam Sia akasema ilikuwa safi. Kanye akasema hakuna mtu yoyote aliyekusumbua. Madam Sia akasema hapana. Kanye akasema kweli? Madam Sia akasema ndiyo, labda tu kuna mwalimu mmoja ambaye tunafundisha naye pale, yani msumbufu kweli kweli. Nishamwambia simtaki lakini analazimisha kweli yani. Kanye alifurahi kweli kweli. Akasema unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na mwanaume yoyote lazima akikuona atatamani kuwa na wewe. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida, japo ndio hivyo najisikia wivu na nini wanaokusumbua hao. Sia akasema usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi tayari ni taken, nishachukuliwa na wewe. Kesho yake Kanye akiwa hapa, babu yake anaingia ameshikilia jarida la Forbes. Kanye ameingia kwenye orodha ya ma-CEO wadogo wenye umri chini ya miaka 25 duniani. Kanye alifurahi kweli kweli aisee. Babu akasema kwa hili nakupa nafasi useme chochote unachotaka nikufanyie na mimi nitakufanyia. Kanye akasema babu, nipe kwanza muda nijifikirie. Babu akasema hakuna shida, waza utakachotaka chochote nitakufanyia. Kesho yake shuleni, Madam Sia yuko hapa anasumbuliwa kinyama na Dabola. Dabola anamtaka Madam Sia lakini ndo hivyo Madam Sia hamtaki. Sasa Kanye bwana alikuwa kwenye mishemeshe zake sakawaona. Jamaa bwana akaenda pale akasema Madam Sia ulikuwa unaniita? Jamaa huyo ni fala kweli kweli. Madam Sia naye akajiongeza akasema ya nilikuwa nakuita ili Dabola tu aondoke pale. Basi Dabola akawa ameondoka. Madam Sia akamuuliza vipi unataka nini? Kanye akasema nimekuja kukuokoa kwa sababu niliona kama ulikuwa hutaki kuongea na Dabola. Akasema what? Mimi na wewe nani anatakiwa kumuokoa mwenzake? Sasa Madam Sia akasema ila wewe nikikuona kama nakufananisha na mtu au basi. Sasa jamaa akasema kwani madam ukiniona mimi unaona nini? Madam akasema sioni chochote zaidi ya kuona tu mtoto mtukutu, kisha akaondoka pale. Baadaye nyumbani Kanye kanunua pete ya dola 40,000 ambayo ni zaidi ya milioni 100 za Kitanzania. Sasa lile swala ambalo Kanye aliambiwa na babu yake kuwa omba chochote na mimi nitakufanyia. Sasa leo Kanye kaja hapa anadai kuwa anataka kumuoa Madam Sia. Huu mchongo wote wa Kanye na Madam Sia babu alikuwa anaujua kuwa Kanye anamdanganya Madam Sia, yeye anaishi Ulaya na vitu yani vyote anavijua. Sasa Kanye anamwambia babu yake kwamba yeye ndo anatakiwa aende akamuoe Madam Sia mbadala wake, yani akamwakilishe. Babu akasema hivyo una akili kweli wewe?
Mimi Christopher Ebebu K. Elliot nijiingize kwenye upumbavu kama huo? Siwezi. Jamaa akasema, babu, naomba unisaidie hicho tu kimoja katika maisha yangu, tafadhali naomba unisaidie. Kesho yake usiku, Madam Sia yuko hapa anaongea na mpenzi wake Ulaya. Sasa mchizi akamwambia kuwa nenda mlangoni, kuna mizigo yako. Madam Sia akatoka akakuta kweli kuna mizigo yake pale mtu kamletea. Sasa mchizi akamwambia kwamba fungua, kuna kiboksi kidogo hapo. Madam Sia kufungua, anakutana na pete aisee. Do! Pete ya uchumba. Jamaa yuko Ulaya. Mchizi akasema, will you marry me? Kesho yake Madam Sia tayari pete iko kidoleni. Sasa rafiki yake akamwambia Madam Sia, una hakika na hiki unachokifanya kweli? Nahisi kama huyu mtu kuna kitu labda mgonjwa labda, kwa sababu mtu aliye sawasawa hawezi kutumia pesa nyingi kiasi hiki kwa mtu ambaye hata hajawahi kuonana naye. We, Sia akamwambia kaa kimya. Tena usiongee lolote baya kuhusiana na mpenzi wangu. Usinivurugie mudi, mimi siku ya leo nina furaha sana. Basi Muna akasema ni wivu tu ndugu yangu ndio ulikuwa unanisumbua, naomba unisamee. Sia akasema hapo sawa. Basi wakakumbatiana pale. Kesho yake Madam Sia akafika tu hivi shuleni, Kanye huyu hapa. Madam Sia ana furaha kweli kweli. Kanye akamuuliza Madam, vipi unaonekana una furaha? Madam akasema ndio nina furaha kwa sababu nimechumbiwa. Akamuonesha pete. Wow, Kanye akasema hongera sana madam, hongera sana. Baadaye nyumbani Kanye akampigia Madam Sia simu kama mpenzi wake wa Ulaya. Akamwambia kwamba sasa mrembo wangu, napanga kuchukua likizo, nataka kuja Nigeria kwa ajili ya kukuoa. So nitakutumia pesa dola 300,000 kwa ajili ya kufanya maandalizi ya sherehe yetu. Madam Sia alishangaa. Dola 300,000? Jamaa akasema hawa haitoshi baby. Madam Sia akasema hapana, hela nyingi sana mbona? Jamaa akasema nataka kitu cha tofauti, nataka kitu special kwa ajili yangu mimi na wewe. Madam Sia akasema hakuna shida, pesa inatosha kabisa. Baada ya mwezi mmoja mbele, ikafika siku ya shughuli. Sasa mchiza akampigia Madam Sia akamwambia kwamba nimemisi ndege, kwa hivyo nitamtuma babu yangu aje niwakilishe. Madam Sia akasema hakuna shida, kwa sababu siku imeshapangwa, watu wameshajiandaa, kwa hivyo hawezi kuahirisha, babu atakuja kumwakilisha mchizi. Basi bwana, muda ukafika, familia ya Kanye ikafika, babu yuko hapa kumwakilisha mchizi, akanywa maziwa na nini, safi kabisa, maongezi akaenda safi kabisa. Huku upande wa pili nyumbani kwao Kanye, Bella amekuja hapa. Bella bado anapigania penzi lake, lakini Kanye akamkataa Bella kabisa, akamwambia Bella, kwa sasa sitaki kusikia chochote, naomba uondoke. Bella akajaribu pale kuzungumza na mchizi, lakini jamaa hakutaka kumsikiliza Bella ise. Akamwambia Bella, nimesema ondoka. Bella bwana ikabidi aondoke mle ndani. Baada ya shughuli, babu akamchukua mwanamke sasa kumpeleka nyumbani kwa familia ya Kanye. Sasa Madam Sia amefika, anamkuta Kanye yuko pale, akauliza, Kanye unafanya nini hapa? Babu akasema huyo ndio mume wako. What? Walipoingia ndani, Madam Sia alimpiga bonge la banzi Kanye. Babu akataka kuongea kitu, madam akasema nyamaza, we mzee nyamaza. Kisha akaondoka mle ndani. Alipofika nje, Madam Sia alipiga ukunga, alilia. Sasa kipindi yale yote yanaendelea, Bella alikuwepo pale mazingira kina Kanye aisee, akaona kila kitu. Sia aliporudi nyumbani, yuko hapa ana huzuni kweli kweli. Yaani muda wote kumbe alikuwa anachezewa akili na mwanafunzi wake Kanye aisee. Anajua yuko penzini na mtu sijui kutoka Ulaya sijui wapi huko, alafu mwisho wa siku kumbe ni mwanafunzi wake aisee. Huku Kanye na hivyo hivyo, mawazo kama yote, hajui itakuwaje, anawaza kweli kweli aisee. Kesho yake Sia yuko hapa na Muna. Sia anamuuliza Muna, nifanyeje? Nifanye nini? Yaani nimeolewa na mwanafunzi wangu, kwa sababu ndoa tayari ishapita, yaani kila kitu kimeshafanyika, ndo amekuja kugundua kuwa mumewe ni mwanafunzi wake. Sasa anamuuliza rafiki yake, nifanyeje? Muna alikuwa hana cha kuongea aisee, akasema hata mimi niko confused, sielewi nini cha kuongea. Huku kwa Kanye ni siku ya tatu sasa, jamaa hajala kitu, muda wote ni kulala. Mfanyakazi Malia akawa ameingia humu ndani, akasema nasikitika kukupa hii taarifa boss. Akampa gazeti. Tayari wameshaenea huko kwenye mitandao ya kijamii, magazeti na kila sehemu. Mwalimu kaolewa na mwanafunzi tena kijana mdogo ambaye hajafikisha hata umri wa miaka 25. Upande wa pili, Madam Sia na Muna wamelipata gazeti. Mwalimu kaolewa na kijana mdogo hajafikisha hata umri wa miaka 25. Sia alilia.
Keria yangu niliyoipambania kwa miaka mingi leo inakuja kuharibika kipumbavu hivi. Naharibiwa maisha yangu mimi na kijana mdogo. Ah! Haamini aisee. Muda si mrefu Kanye akaibuka hapa kwa Sia baada ya magazeti kutapakaa mjini. Sia akasema, wewe nakuchukia. Umefurahi eh? Umefurahi sana kuniharibia maisha eh? Umefurahi si ndivyo? Jamaa akataka kujitetea pale, Sia akamwambia toka nje. Ah! Sia akasema toka nje. Jamaa akabidi aondoke pale aisee. Jamaa akaenda moja kwa moja mpaka kwa Bella, kwa sababu Bella ndo aliyeona tukio zima la Sia na Kanye. Jamaa alifoka kweli kweli. Akasema ndo nini umefanya? Bella akakiri kwamba ni kweli yeye ndo ametapakaza hizo taarifa, lakini hakujua kuwa zitakuwa viral kiasi hicho. Na sababu anadai kuwa jamaa amekaa mbali na yeye, kila sehemu watu wanajua kuwa Bella na Kanye wanadate, lakini ndo hivyo Kanye amemtolea nje. Sasa Bella ule wivu na nini ndo akatapakaza hizo taarifa. Jamaa alimind kweli kweli aisee. Akamwambia wewe mwanamke, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na maisha yangu. Kisha jamaa akaondoka pale. Siku iliyofuata kikao cha familia zote mbili wakakaa. Sia akasema wazazi wake wanatakiwa warudishe kila kitu walichokichukua kutoka kwenye familia ya Kanye. Kanye akasema hapana, ushawahi kuona wapi kitu kama hicho? Yaani ndoa inafungwa leo, kesho mahari zinarudishwa? Wapi ulishawahi kuona? Eti kisa eti mtu kachanganyikiwa? Eti kisa kuna vitu haviko sawa? Hapana, hatuwezi tukapeleka mambo kwa utaratibu huo. Sia akasema siendelei tena na hiki kikao. Akanyanyuka pale akaondoka, akasusa kikao aisee. Do. Kanye akamwambia babake Sia kuwa baba, nampenda sana binti yako. Tafadhali naomba unisaidie, nampenda sana Sia. Baadaye mamake Sia yuko hapa na Muna. Mama anadai kachanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Muna akasema mama, ili swala linahitaji muda na uvumilivu. Sia anampenda sana yule kijana, ameinvest feelings zake pale kwenye lile penzi kwa mwaka mzima. Huwezi kuniambia kuwa Sia hampendi. Sema ameshtuka baada ya kujua kuwa ni mwanafunzi wake, so tumpe muda, mimi na uhakika ile swala litakaa sawa. Baada ya siku mbili, Kanye alikuwa hapa kitandani, simu yake inaita. Sia akapiga. Jamaa anapokea, Sia anaongea kwa masikitiko makubwa kinyama. Anamwambia nakuchukia. Umefurahi ulivyoniharibia maisha? Umefurahi? Sasa wewe ni Kennedy au ni Kanye? Jamaa akaona mtoto wa kike hayuko sawa aisee. Akamwambia Sia anakuja. Jamaa akachomoka usiku ule akakimbia kwenda kwa Sia. Amefika jamaa akagonga mlango, Sia anatoka anamwambia nakuchukia sana. Sia hata kuongea maneno mengi akadondoka chini aisee. Jamaa alipiga ukunga huyo, anaomba msaada. Baadaye tunaonyeshwa Sia yuko nyumbani kwao Kanye, kwenye chumba na kitanda anacholala Kanye. Yuko na rafiki yake Muna pale. Mlango unagongwa, Muna anaenda kufungua ni Kanye, akaomba nafasi aongee na Sia. Muna akatoka nje. Sia akamuuliza mshikaji, unataka nini? Jamaa akasema nimekuja kukusaidia, akakaa pale kitandani. Sia akasema sitaki msaada wako. Jamaa akamnyanyua hivyo hivyo tu mtoto wa kike akamkalisha pale. Sia alimwangalia Kanye kwa hasira huyo. Muda si mrefu mfanyakazi akaleta chakula hapa. Sasa Sia hataki kula. Jamaa akambembeleza sana isee. Lakini Sia akauma msimamo kuwa hataki kula. Mshikaji akaweka chakula pembeni naye akavuta shuka akalala. Sia akamuuliza unafanya nini hapa? Jamaa akasema nitalala hapa mpaka utakapokula. Sia akasema okay sawa, nitakula lakini nitajilisha mwenyewe, sitaki unilishe. Jamaa akasema hakuna shida. Baadaye babu amerudi nyumbani sasa akamuuliza Kanye kuwa vipi, Sia ameanza kuongea na wewe? Jamaa akasema hapana, bado amenikasirikia lakini nampa muda, nadhani atakaa tu sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye Sia akalala hapa, mshikaji yuko pale pembeni anamkisi, anamshikashika, anafanyaje na nini. Sijua tena mtoto kalala, kwa hivyo jamaa fulu kujitawala. Mfanyakazi akaja hapa akamwambia kuwa sasa unahitaji nawe kupumzika kwa sababu ni kama wiki sasa huli vizuri, hulali, utajiumiza. Jamaa akasema sawa, nitaenda kupumzika saa moja nitarudi. Akamwacha mfanyakazi pale. Kesho yake Sia yuko hapa na Kanye. Sia anamwambia Kanye kwamba umefurahi ulivyoniharibia maisha, ndicho ulichokuwa unakitaka. Okay, tuseme wewe unataka nini kwangu? Ulikuwa unataka nini kwangu? Mapenzi, sex? Akamramba kisi pale akamwambia okay, tufanye mapenzi kama ndicho ulichokuwa unataka. Jamaa akasema hapana Sia, mimi sikutaka mapenzi kwako. Nakupenda Sia, nakuhitaji katika maisha yangu. Mimi ni kijana mdogo sawa kiumri sawa na kila kitu, lakini nakupenda. Niko tayari kukuhudumia na kukufanyia chochote unachokitaka katika maisha yako. Niko tayari, nipe nafasi. Sia bwana akatoa pete akamwambia mchizi kuwa siku familia yako ikiwa tayari kufata mahali mliotoa mtakuja mfate. Kisha akaondoka pale. Da! Basi bwana shuleni Sia yuko pale anafundisha Kanye masomo ya pande kabisa. Anampenda kinyama Sia, lakini ndo hivyo Sia akagoma.
Baada ya kipindi, jamaa akajaribu kumfuata Madam Sia azungumze naye, lakini Sia akagoma kabisa kuzungumza na Kanye. Da, sasa Kanye akaenda kwa mamake Sia kutafuta msaada. Jamaa akamwomba mama mkwe kuwa amsaidie kuongea na Sia ili Sia aweze kukubali kuwa naye. Jamaa akaeleza kuwa yeye ni kijana mdogo, lakini ana upeo, ana akili kubwa na ana uwezo wa kukaa na Sia na kumhudumia na kumfanyia chochote akitakacho. Mama akasema hakuna shida, unajua nyie wote ni watoto wangu, mimi siko upande wowote ule. Nadhani tumpe muda Sia, siku hasira na nini zitakaposhuka atatoa majibu sahihi. Zikapita miezi miwili, Sia hajaona simu ya Kanye. Sasa yuko hapa rafiki yake Sia analalamika, anadai kwa jamaa ampigii kabisa. Sasa Muna akasema wewe si ndio ulimzuia, ukamwambia hutaki kuona sura yake wala kupiga simu yake, sasa vipi tena? Akasema hata kama bwana ndo miezi miwili yote akae kimya. Mazito. Baada ya siku mbili tatu kupita, siku moja Sia yuko hapa, mlango unagongwa, Sia kwenda kufungua, anaambiwa kuwa hizi ni mizigo kutoka kwa mume wako. Sia akasema nani? Jamaa akasema mume wako, akaingiza ndani kisha akaondoka pale. Sia akampigia simu Kanye, akamwambia ya nini kujisumbua kunitumia zawadi hali ya kuwa umekaa miezi miwili bila kunipigia simu? Jamaa akasema uliniambia nikae mbali na wewe, kwa hivyo sikutaka kulazimisha mambo. Sia akiwa hana hili wala lile, Kanye huyo hapa isee. Kumbe jamaa alikuwemo mle mle ndani. Mazito. Kanye akamwambia Sia kuwa nimekumisi sana. Unajua Sia kuongea kitu zaidi ya kumpiga bonge moja la kisi, kisha akamkumbatia pale na kumwambia nakupenda sana, nakupenda mno. Sia ameshindwa kabisa kumove on aisee. Amekuwa kwenye mahusiano na Kanye kwa mwaka mzima wakipigiana tu simu. Jamaa amekuwa akijitoa, akimhudumia, mazawadi, manini, furaha, maneno matamu, mazoea, upendo aliyokuwa akimuonesha. Jamaa akidai kuwa yuko Ulaya, lakini kumbe ni mwanafunzi wake. So ameshindwa kuzuia moyo wake eti kwamba kisa amekuja kugundua ni mwanafunzi wake, lakini jamaa anasema bado mimi ni yule Kennedy uliokuwa ukiongea naye, hata kama umegundua kuwa ni mwanafunzi wako. Do. Kwa hivyo ule upendo na kila kitu ulichokuwa unakipata kutoka kwa huyo Kennedy bado utakipata na zaidi kutoka kwangu mimi Kanye. Basi bwana rasmi Kanye na Sia ndo hivyo wakaingia kwenye mapenzi rasmi. Hawa ni mke na mume, sio tena wapenzi, kwa sababu tayari wameshaoana hawa. Kwa hivyo itokea tu mgogoro hapa na pale na nini, ndo hivyo mambo yakavurugika. Kanye akamvisha kwa mara nyingine tena ile pete, wakakumbatiana pale na nini, safi kabisa. Kesho yake shuleni walipoenda, manake leo anaingia kama mtu na mume wake, vile vile tena ni mtu na mwalimu wake. Wanafunzi pale walipowaona wakapiga shangwe la kutosha ise. Ndio hivyo, mtu na mwalimu wake wameoana na kila kitu kimeenda safi, wanafunzi wamepitisha uhusiano safi kabisa. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Better Half.